Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Sheila, wakati utaratibu ulikuwaje mpaka hatimaye ukaweza ukapiga kura?
Niliamka asubuhi nikapanga line, tukafikiwa, tukapiga kura, narudi nyumbani.
Ulifika kwa line saa ngapi?
Saa 10.
Tangu saa 10 ulikuwepo hapa?
Tangu saa 10 nilikuwepo.
Na baada ya muda gani ulipiga kura yako?
Like 3 hours. Tulipiga 6. Tulifika, zilifunguliwa gate zilifunguliwa 6. Saa 12.
Na hakuna usumbufu wote wakati?
Hakuna usumbufu yote.
Kwa hiyo tayari umetimiza haki yako.
Nimeshatimiza haki yangu.
Kila la heri.
Haya, asante.
Na ni miongoni mwa wadada ambao wametoka kupiga kura hapa katika kituo cha kupigia kura Kibra, kuhakikisha tu ya kwamba wanatumia haki yao ya katiba. Na tutaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wapo. Kuna mama hapa nakutana naye. Mama, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Umeshapiga kura?
Nishapiga.
Utaratibu upoje mpaka umefanikiwa kupiga kura na ulikuja saa ngapi?
Nilifika saa 1 na nilipiga kura. Utaratibu wa kura sio mbaya. Naona ni nzuri, mashine ni nzuri, kila kitu ni kizuri.
Hakuna tatizo lolote la network wala nini?
Sijawahi kukumbana nayo. Lakini mimi kwa upande wangu nataka mabadiliko.
Nikushukuru sana mama.
Mabadiliko kabisa.
Haya, huyo ni mama ambaye naye ametoka kutumia haki yake ya kikatiba kupiga kura hapa Kibra. Anasema kwamba hakuna shida aina yoyote ile ambayo amekumbana nayo katika utekelezaji wa kutimiza haki yake ya kikatiba kuweza kuchagua kiongozi yule ambaye yeye anaamini kwamba ataleta mabadiliko, japokuwa hilo ni swala ambalo lipo moyoni mwake. Ni nani na ataleta mabadiliko gani ni swala kuendelea kusubiri na kuona vile mambo atakavyokuwa.